One Day Yes TV Online. Sisi.
Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV, niko na Mary anakuja kupiga naye story ya bwana. Hapa tuna kadi yake tumemletea. Hebu shika kwanza kadi yako. Hapo kuna uzinduzi wa TV yetu ya One Day Yes itakayofanyika tarehe 1 mwezi wa 11 2025. Mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kaa.
Mimi nasemaje?
Ako poa.
Kuna leo umepoa ile kino.
Ah, hivyo tu.
Hivyo tu.
Yeah.
Labda business zako zinaendaje?
Ah, ziko poa kabisa.
Na labda wewe unatamani kufanya business gani hapo mbele?
Ah, nyingi sana tu.
Kama
Mradi waonekane hela tu.
onekane.
Yeah.
Wewe kwako cha msingi hela.
Yeah.
Yes, na kama kwako cha msingi ni hela, ikatokea mtu anataka kuoa na mali cash, sijui nafanyaje?
Sinaolewa tu.
Unaolewa tu.
Yeah.
Wewe unaolewaje na mtu ambaye umpendi? Mbona hujauliza hiyo?
Ah, inawezekana lakini.
Cha msingi pesa lakini.
Ah, sio eti cha msingi pesa, inawezekana na yani inawezekana isiwezekane.
Eh.
Hiyo yote.
Lakini ndio maana nimekuuliza chap chap, lakini ukasema unaolewa. Kwa sababu kuulizia unampenda bila
Kama nampenda naolewa naye, kama simpendi naenda hivyo.
kwa hiyo inakaa hivyo.
Yeah.
Sasa kuna mtu nyuma kamera waga anakupenda sana, tungetamani neno moja kwake.
Asante kwa kunipenda. Kupendwa sio mbaya. Yeah.
Alafu watu wasiokupenda pia.
Kuchukiwa sio mbaya. Yeah.
Ila kuchukiwa sio mbaya kabisa.
Eh, sio mbaya lakini.
Yeah.
Eh.
Na unajua kuna watu walikuwa wakitamani sana siku moja Mary aonekane kwenye Screen One Day Yes na akatuelekeza vitu fulani, sijui unaweza ukaturuhusu ili watu wawe ready na kupata maneno kutoka kwako.
Yeah.
Na ningeingia sana upande wa life yako, upande wa mahusiano kama hivyo.
Mimi kwa upande wa mahusiano niongee nini kwanza? Unataka nini?
Nataka tujue au sio? Mimi nataka, kuna watu wanatamani kujua kama wewe una mchumba, kwa nini la utaki?
Kujua nini kwanza? Siwezi nikaongelea mambo kama hayo. Ah, sitaki tu. Yeah.
Na labda ni kitu gani ambacho huwa kinakufanya usiongelee mambo kama nayo kwenye media?
Mimi sitakagi tu.
Utakaje?
Eh.
Au usichokitaka wewe ni kumweka mchumba wako public?
Yeah.
Labda ni maelewano yenu au vipi?
Hivyo tu.
Ila hutaki.
Sitaki.
Okay, Mary amekataa kumtaja mchumba. Labda kwenye ndoto zako wewe Mary, kama Mary, huwaga ni mtu ambaye unahitaji mwanaume wa aina gani?
Sio kutaka wanaume wa aina gani. Cha msingi kwanza tupendane.
Yeah.
Yeah.
Kwa yaani mwanaume yoyote yule.
Eh, awe maskini au tajiri, msingi tupendane. Anipende na mimi nimpende.
Yeah.
Eh.
Lakini ushawahi kupenda?
Sijawahi.
Kwa nini labda?
Sijawahi, mimi bado mtoto.
Bado mtoto. Miaka mingapi vile?
Hivi 19.
19. Bado mtoto kabisa tena mbichi. Japo haujawahi kupenda. Na vipi kuhusu masuala ya kuwa kimahusiano mwanaume?
Kwa kimahusiano, kuna unaweza kuwa kwenye mahusiano na mtu lakini usimpendi na hivyo tu usimpendi.
Usimpendi yeye. Iko hivyo.
Hivyo.
Cause ushakuwa na watu wengi kwenye mahusiano.
Sijakuwa na watu wengi, usiongelee mzi, nishakuwa na watu wengi.
Watu. Ni mtu sasa. Yaani hujawahi.
Sijawahi sasa.
Kwa hiyo uko hapo bado mbichi.
Eh.
Kweli.
Eh.
Alafu atakayebisha ni mwambiaje, labda nikutana naye huko abeti atoe hela au sio?
Abeti.
Na labda Mary kama Mary, tungetamani kujua labda hapo kishakomaa, kishakuwa kwenye ndoa, ulikuwa tamani uje kufanya kazi gani?
Kwa kwenye ndoa, kazi yoyote ile Mungu yaani atakayonijalia kuifanya.
Yes. Lakini unajua mtu waga na ndoto zake. Waga mimi natamani kuwa host mkubwa, niende kafanya kazi huko, labda upande wako.
Mimi nataka niwe dancer, niwe msanii. Yaani kitu cha sanaa, yaani vitu vya sanaa napendaga sana.
Napendaga sana.
Yeah, natakaga niimbe, natakaga nicheze.
Yeah.
Eh.
Kwa na kwenye usanii, uimbaji na kwenye dance, labda ni kitu gani ambacho waga unakipenda sana na waga unakifanya?
Kucheza?
Kucheza.
Eh.
Na tukiangalia nani za kuchallenge nyingi ni za kucheza.
Yeah, napendaga kucheza sana. Nataka niwe kama dada fulani hivi. Ah, sijui mwanamke nani nimesha Tanzania hapa hapa hivi.
Ya hapa hapa Tanzania au vipi? Yes. Sema jina limepotea sio mbaya.
Yeah.
Yes, na labda kwenye ndoto zako za bonge la dada.
Bonge la dada nimekumbuka. Bonge la dada.
Na mtu akikuangalia tu gisi bwana, shusha kwanza kamera watu waone kama kopi nini. Yes, unamkata maeneo tu hapo. Na mtu kweli akiangalia kusema kweli Mary ukimwangalia hivi bwana, yaani kama bonge la dada hivi.
Yeah, mimi natamani kuwa bonge la dada, yani kama yeye.
Labda kwenye hizo matamanio yako kuwa kama bonge la dada, ushafanya kitu gani kikubwa watu wakisema bora kama kopi?
Eh, nishafanya.
Kitu gani?
Hivyo tu kucheza.
Cheza.
Nataka na mimi niende mbali kama yeye. Ameteseka sana kufikia pale. Ai, sio haba kabisa.
Ameaso sana.
Ameteseka sana kufikia pale. Ai, sio haba kabisa yeye.
Ameaso sana. Yes. Na labda neno moja kwa watu ambao wanakata tamaa.
Yaani wasikate tamaa, waendelee, Mungu atawasaidia, watafanikiwa.
Yeah. Lakini tukiangalia ulipotoka mpaka sasa hivi afadhali kidogo.
Afadhali kidogo maana nimetoka mbali sana. Kwanza mimi sikuwa na jina, nilikuwa tu mtu tu kawaida, lakini Mungu akanisaidia.
Yeah.
Yaani najulikana kidogo tu, nashukuru sana.
Kwa namshukuru Mungu kwa hiyo kidogo yako.
Kidogo yangu namshukuru Mungu sana.
Na labda unahisi ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka ukatoka?
Yaani ilikuwa tuseme uone kutoka ni tuseme ni nyota au ni bahati au tuseme ni muonekano au tuseme vyovyote vile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini nimeshukuru Mungu sana. Wengi wana muonekano mzuri, wana sura nzuri lakini hawatoki.
Yeah.
Lakini mimi nashukuru hii yangu kidogo Mungu alinipa. Nashukuru sana.
Yes, na unajua kutoka na unafuta na mtu mwenyewe awe na tumaini na awe mtu ambaye anajikubali. Hivi upande wako?
Yeah, sio kujikubali. Uwe kwanza na nani unakutana kabisa na kipaji chako.
Yeah.
Sio tu unakuja kuingia vupo, hapana. Mtu kwanza anakuja kukutana na kipaji afu mtu mwingine ndo anakinania akipeleka mbele.
Kwa hapo una kipaji.
Sijui sasa watu ndo wanaongea na kipaji sina kipaji.
Umetoka sasa, wewe umeshatoka sasa hivi unajulikana pale nimekuja kufuata hapa kwa hiyo na jina kidogo kidogo.
Mimi sina jina, sina merit maarufu sana. Hapana, nashukuru Mungu kwa hiki kidogo changu tu.
Ah, ndo hiyo hiyo hivyo.
Hiyo hiyo natosheka nayo.
Kwa tuseme Mary naye ana kipaji. Alafu ni dancer huyo. Na labda wewe unatamani ukafanya kazi na msanii gani hapa kwetu?
Zuchu hapa kwetu.
Zuchu. Si Tanzania yote ni yetu hii. Zuchu.
Yeah, niwe dancer wake.
Kozi dancer wake.
Yeah.
Alafu kuna mtu naye waga anatamani sana kuwa dancer wa Zuchu, sijui unamfahamu Lilian Queen.
Namfahamu.
Kwa hiyo nyote ndoto ni moja.
Sio moja.
Ndoto moja na hivyo hivyo.
Hamna.
Kwa nini?
Mimi sio ndo moja.
Sasa unaanza kataa nishakutajia naye.
Sio ndoto moja.
Kwa kwenye
Kila mtu aliumbwa kivyake.
yeah.
Na kila mtu hivyo tu.
Kwenye hatua yako tamani siku moja kuonekana kwenye mziki wa Zuchu waga, labda umeshafikia hatua gani?
Namwomba Mungu sana anifikishe hapo.
Yes.
Yeah.
Na imani yako ipo siku. One day yes.
Yaani ipo siku tu Mungu atanifikisha hapo.
Yeah.
Na natamanigi sana nifike hapo.
See. Yes.
Yaani nionane na Zuchu kabisa hivi. Kuna wengi wanafika da, lakini kumuona tu Zuchu amuone.
Live. Yeah.
Lakini mimi ndio maana mimi namuomba Mungu sana nifika da nimuone Zuchu.
Kazi sana. Yeah.
Yeah.
Ushawahi kutoka hapa kwa Checheni kabisa ukaenda hata Kigoma, ma Dar es Salaam vipi?
Nishawahi. Huu mwaka nilifika kabisa, nikafika hadi Dar. Lakini sikuchelewa sana maana nilikuwa na dada yangu.
Yes.
Yeah.
Lakini hakufanyikiwa kabisa.
Ndio namuomba sasa Mungu nikienda tena nimuone, hata kumuona tu kwa mbali hivyo, wengine hawakumuona.
Yes.
Afu wanajifanya wasanii.
Kwa hiyo kikubwa inabidi ujifanye kwanza, kikubwa upambanie ndoto zako.
Yeah.
Yes. Na nikutoe kwenye mada, maana tumeshapiga story nyingi, twende upande wa aliko, labda unaonaje aliko zetu?
Naziona fresh. Kwanza sijawahi kuona aliko kama hizi kambini hapa.
Yes. Tukiangalia kwanza VIP hela ndefu hiyo moja tu.
Yeah.
Alafu tunakuja kumpa Mary.
Kabisa. Yeah.
Bwana yenyewe hiyo.
VIP kabisa, sijawahi kuona aliko kama hii.
Yes. Unajua Mary Diju ni mtu ambaye anataka mtu matamanio yake yafikishe mbali. Na sisi tunaandaa sherehe yetu hivi soon tarehe 1 mwezi 11 2025. Labda kwenye sherehe kwa tamani kuwe kitu gani haswa, kama vinywaji nini na vitu vingine kadha wa kadha?
Kuna sherehe, kuna takiwa kuwe vitu vingi.
Yeah.
Yeah, kwa muonesho, wasanii wawepo, watu wengi tu, kwa vinywaji, yani kila kitu. Yeah.
Mimi naelewa hiyo, na ndio maana nikuuliza upande wako wewe, waga unatamani kuwe vitu gani haswa?
Mimi sijui maana mimi sio
Yaani vitu ambavyo unapendeleaga wewe sasa, hiyo tunajua, ila mtu anaweza kuwa mimi napendaga kwenye sherehe kwa wanawake nini, wanawake wakiwepo nasikia
mimi napendaga kwenye sherehe kuwe mziki tu.
mziki.
DJ wangu kabisa, yani hivyo tu, maana mimi napendaga mziki sana.
Najua. Yeah. Unajua Mary bwana anasema anapendaga mziki.
Yaani mimi nikienda kwenye sherehe napendaga, yani akiweka tu mziki mimi nalewa kabisa.
Yeah.
Yani nikisikia tu mziki tu naanza kucheza. Yani ndio nasemaga mziki ni pombe yangu mimi.
Yeah. Waga utumii kabisa.
Lakini mziki unanilewesha sana.
Mambo ya humu tu.
Yeah.
Se, unatisha na labda tungeomba neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes na neno moja kwa watu ambao wanakutazama.
Ya shabiki zetu
Yeah.
Mzidi kufuatilia mambo yetu, like, comment, ya uendelee kushare kabisa.
Yes. Bwana, afu umependeza.
Asante.
Na labda ni kwa nini umependa kuvaa hicho kidani shingoni?
Ni zawadi.
Zawadi. Kwa nani sasa?
Ni zawadi tu ya dada yangu.
Dada. Sio mu baba. Unatisha sana.
Serious hivi.
Kweli.
Kweli.
Kwa watu wataaminije sasa?
Hivyo tu.
Alafu nimeogopa kidogo hiyo.
Ndio hivyo.
Yes, asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV. Nilikuwa na Mary na tumefanikiwa kupiga mastori, afu bwana mambo ni mengi sana kwenye kichwa. Bwana ukitaka niite Alien mtu akili nyingi, kamera ni mtu wa vitu vingi bwana. Afu ukiangalia Mary amependeza leo, amewaka, ni tofauti na siku zingine. Bwana kabla subscribe channel yangu, fanya subscribe, kuna comment, utakuwa umetisha zaidi. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi